Sofia, hivi we una nini hasa mpaka unanisumbua mimi playboy wa mtaa? Una kitu gani wewe?
Sina chochote cha kukutisha, ila nina utu, na huu utu wangu ndio unaonifanya nijiamini na kujiheshimu. Hupo.
Sikia nikwambie, chula wote wa mtaa huu wananishobokea. Kila malaya unayemjua wewe anatamani kudeti na mimi. Who are you by the way?
Ushasema malaya ndio anakushobokea, na mimi sio malaya, ndio maana sikushobokei tena. Kuanzia leo sitaki unisumbue tena. Popote utaponiona nione kama mamako mzazi. Kenge wa blue wewe. Asante. Kipenzi, mimi sijafanya makusudi kuchelewa kufika hapa.
Hujafanya makusudi, sio?
Ndio.
Tulikubaliana uje nyumbani saa ngapi?
Saa 4 asubuhi.
Na sasa hivi wewe umefika ni saa ngapi?
Saa 8 mchana.
Kwa hiyo bado unataka kuniambia wewe haukufanya makusudi kuchelewa, si ndio?
Sijafanya makusudi, hata nikikwambia huwezi ukaniamini. Kwa hiyo naomba tu nisamehe.
Yes, siwezi kukuamini kwa sababu unaniambia necessary. Upuuzi mtupu. Nisikilize wewe. Mimi sio mdengereko. Sio mdengereko kabisa. Umeelewa? Mimi ni gentleman. Ni muumini wa muda, wakati. Unajua mimi nigharimu kiasi gani leo? Nimekacha vikao vya kibiashara kwa sababu nakusubiri mtu wangu wa karibu, mtu nayekupenda. Alafu unakuja from nowhere uko late, top late. Unakuja kuniambia kufanya makusudi. Wewe, kukupenda kwangu usitake kunipanda kichwani, bakia kwenye mabega. Sawa? Nikikwambia muda fulani ufike on time attend. Umenisikiza wewe? Get in.
Omari. Vipi? Mbona kama hauko sawa kabisa?
Brother Omari. Si unasemeshwa wewe lakini. Omari.
Samahani sana ndugu zangu. Unajua nilikuwa mbali sana kimawazo. Kuna mtu ameniharibia siku vibaya mno. Yaani kanizalilisha sana. Huwezi amini. Mimi wakunizalilisha vile? Amenipiga kofi na kunitemea mate.
Nani? Na kwa nini?
Sio malaya Sofia. Eti anasema kwamba mimi sina hadhi ya kuwa na yeye. Ananikataa mimi.
Oya. Huyu dem sasa anajiona zaidi ya Wema Sepetu mwanangu. Yaani sio wewe tu. Kuna wana kibao kawazalilisha huko mtaani.
Ah?
Sija anajiona nani?
Sasa basi. Yule kayavagaa. Ili kaingia chaka la simba. Nguruwe ya timu mguu. Mimi nitamuonyesha.
Sasa nataka kufanyaje?
Kwa hiyo ulisema shughuli tarehe ngapi? Ila umwezi una mashughuli ndugu yangu. Haya sawa, lakini haina shida. Ngoja basi kidogo nitakurudia baadaye kidogo. Tangu ulivyotoka asubuhi nyumbani ndio unarudi saa hizi nyumbani. Hivi ni kweli binti yangu?
Kazi gani sijamaliza humu ndani? Kazi zote si nimefanya.
Kwa kuwa umemaliza kazi basi ukaona ni bora sasa uende mapamba nje huko. Si ndio hivyo?
Mama na wewe unazidi sasa. Yaani unanichunga, unanichunga, utadhani mtoto mdogo. Mimi nimekuwa sasa hivi najielewa. Sijapenda bwana.
Mimi nimeanza kuliona jua kabla yako. Na wahenga walisema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Nimemaliza.
Mama, mbona fika mbali hivyo? Basi nisamehe, sitarudia tena.
Haya, nenda ndani hapo kachukue mchele uje tuchague.
Amina, kuna kazi mimi nataka nikupe.
Kazi gani hiyo unataka kunipa Omari? Mbona unanitisha?
Usiogope bwana. Kazi tu ya kawaida.
Nipo kuipokea hiyo kazi kama itakuwa ndani ya uwezo wangu nitaifanya. Niambie.
Nataka uniletee Sofia nyumbani.
Nini wewe? Unasema nini?
Nataka uniletee Sofia nyumbani, yani umlete magetoni.
Kumbe wewe ni mshenzi, tena fala wa mwisho kabisa. Unanionaje mimi? Unaniona mimi Hanisi sisimami, si ndio? Nikuletee mwanamke mwenzangu nyumbani kwako?
Sasa hapo dada Amina nimefanya nini? Mimi nakuona wewe kama dada yangu. Nimekuomba unisaidie hiyo kazi. Naomba uniletee Sofia nyumbani.
Koma, tena koma kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako. Achana na mimi, mshamba poli wewe.
Sofia binti yangu, kiuhalisia kwenye masomo yako umefanya vibaya. Sasa sijajua unafikiria nini ama unawaza kufanya kitu gani kwa muda huu.
Baba, kwa sasa sina cha kufanya. Ngoja nifikirie kwanza.
Hapana, hakuna sababu ya kuendelea wewe kufikiria. Mimi na mama yako tumekaa tumejadiliana kwa kina na tumeadhimia kwa pamoja tukupeleke chuo ili ukasomee cherehani.
Sawa, kama mmekaa na mama mmejadili, mmekubaliana wenyewe, mimi sina cha kupinga, nimekubali.
Basi vizuri sana binti yangu. Kwa hiyo jiandae kesho mapema asubuhi twende nikupeleke chuo, sawa?
Sawa baba.
Sofia, vipi? Mbona ghafla sana bila taarifa yoyote? Uko tokako ni kwema?
Kwema, sijui wewe.
Mimi niko fresh, niko poa, ila nashangaa sio kawaida, imekuwa ghafla mno. Kawaida yako ni unanipigia simu, baby nakuja nyumbani upo. Mimi nakwambia you're welcome. Leo imekuwaje?
Nimekuja kumfumania mpenzi wangu. Kwani kumfumania mtu unayempenda ni dhambi?
Okay, fine. Sio dhambi, unaonesha ile weakness yako kwa mtu unayempenda. Just good. Lakini nikwambie tu, mimi najiamini, hakuna mwanamke mwingine isipokuwa ni wewe tu, sio? Unajua kabisa wewe ndio moyo wangu, wewe ndio pumzi yangu, naanzaje mimi kukusaliti? Hmm? Anyway, tuingie ndani basi.
Hapana. Leo siwezi kuingia ndani. Tuongelee hapa hapa tu kwa sababu nina jambo moja tu la kukuambia.
Una jambo? Ni jambo gani hilo? Unataka kuniambia una mimba?
Hapana. Mbona una haraka hivyo? Nisikilize kwanza.
Ah, nimestuka. Uh-huh. Ah, nakusikiliza, niambie.
Babangu na mamangu wamekaa, wamejadiliana. Wameamua nipeleke chuo cha ufundi Cherehani.
Good. Vipi wewe umelipokeleaje hilo wazo?
Mimi sijakataa. Nimekubali. Kwa sababu wewe kila nikikwambia unioe hutaki. Yaani tunajibizana kelele kila siku swala la kuoa. Yaani nimekuwa kama mwimbo wa taifa. Kwa hiyo mimi nimekubali tu.
Ya, sio kama staki baby. Unajua kuna vitu sijamalizia kuviweka vizuri. Biashara zinanisumbua na nini. So kwa hiyo kwa time hii nitakudanganya, siwezi kukuoa. Lakini pia hilo wazo la wazazi wako ni good idea. Wazazi wako wanakuwazia vizuri sana. Nenda huko kachukua hiyo elimu. Wakati huo unachukua intake yako na mimi naweka vitu sawa. Nikimaliza na ukimaliza tunafunga ndoa mpenzi wangu, si ndio? Usimind basi. Umemind mama?
Hapana, sijamani.
Jamani, eh? Okay. Wazazi wako wanakupenda sana. Na mimi sijakosea kuwa mpumbavu kwako.
Utaniua sana wewe mtoto, unajua. Anyway, unataka kuwa designer, sio?
Yeah.
Unitengenezee suti mimi mwenyewe.
Nakutengezea, sitaki uende huko nje.
Come on, njoo mamangu. Ah, mamangu mkorofi wewe. Utanitoa maji bwana.
Kawaida.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
nimekaa chini na mtoto, nimeongea naye kwa kirefu tu, lakini kitu ambacho kimenifurahisha kutoka kwake ni yeye kukubaliana na azima yetu.
He? Hivi ni kweli amekubali juu ya hazima yetu? Na vipi alikujibu nini?
Amenijibu vizuri na pia yupo tayari muda wowote kuanzia sasa kwenda kusomea ufundi.
Ehe, sasa mume wangu hapa alipokubali ndo hapa hapa, hamna kukawiza mambo. Yaani natakiwa sasa tumchukue mapema na apelekwe chuo. Tusimcheleweshe.
Ni wazo zuri, maana hata mimi mwenyewe nilichokuwa nimekifocus kwenye akili yangu, kesho asubuhi na mapema tu nimpeleke chuo. Na yuko wapi? Maana nilipokuwa nazungumza naye kuna kitu nilikisahau. Sasa hicho natamani nizungumze naye mbele yako nawe ukisikie.
Hivi mume wangu, nilivyokuambia tusimcheleweshe ulijua nakutania? Yaani Sofia sio mtu wa kukaa nyumbani kabisa. Na hofu yangu asije akabeba mimba kabla hajaolewa. Hivyo tufanye haraka na tumpeleke mapema chuo.
Sawa, nimekuelewa.
Mdogo wangu, unajua kesho ni Ijumaa na mimi napika biriani. Nilikuwa na kuomba unisaidie kupeleka visinia vyangu kwa wateja wangu. Na kuomba mdogo wangu.
Sijui itakuwaje. Kwa sababu baba amesema kesho ananipeleka chuo. Na sijajua muda gani, ila itakuwa ni asubuhi.
Kama ni asubuhi sawa. Akikupeleka unaenda unakaa kidogo, akiondoka na wewe unaomba dharura yoyote ile, unakuja unanisaidia na kuomba mdogo wangu. Alafu kesho kutwa sasa ndo utakaa mpaka mwisho wa darasa.
Karibu. Vipi? Mbona umestuka? Au ulitegemea hatutaonana?
Sijaja kupigia stori. Nipo kazini. Shika mzigo wako niondoke.
Shilingi ngapi?
30,000.
Sawa. Naomba uniwekee ndani ya mzigo. Acha makasiriko wewe.
Wa Omari piga twende. Tulia, alafu tulia. Dem gani wewe una Lia milio ya kimahaba. Wewe lia milio ya kimahaba. Tulia.
Mama Sofia, unajua mimi sipendi na ninachukia kutoka moyoni mtu kuniona mimi kama mtoto mdogo ambaye sijui hili wala lile.
Abe mume wangu.
Sipendi
Unavyoongea hivyo inamaanisha nini mume wangu? Eh? Mbona unapenda kuniona mimi kama bangusilo?
na kuona bangusilo. Wewe unajua fika mwanao kalala wapi na ulivyokuwa una haya sasa. Eh? Yaani wewe mtoto wa kike hajarudi toka jana mpaka saa hizi tunapozungumza mimi na wewe hatujui yuko wapi. Alafu umekaa umetulia tu, umerelax. Alafu eti nikiongea wewe unaona mimi nakuonea, si ndio manake?
Ndio unanionea mume wangu.
Mimi najua alipokwenda kweli. Eh? Hivi kwa nini unapenda kunitoa akili kila wakati? Mimi ni mkeo, niheshimu.
Yaani kuheshimu ikiwa wewe mwenyewe hujiheshimu. Sasa mama Sofi, ulishindwa nini kunieleza mimi ukweli tu? Eh? Ukiniambia baba Sofi, hiyo hela bora tufanyie jambo lingine, usiende kumlipia shule mwanao huyu msomaji hakuna. Wewe umeshindwa kuniambia hivyo mimi? Yaani unaacha eti mimi natumia hela zangu, alafu mtoto anakuja anafanya vitu vya kijinga, analala nje kwa mabwana, wewe mama yake unajua na umetulia tu. Sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Leo hii ukiona paka jua linazama, Sofi hajakanyaga hapa, basi uhakikishe na ufunge kilichokuwa chako kwenu. Mpuzi wewe. La sivyo nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa toka uzaliwe. Mbavu. Odi. Odi wenyewe.
Karibu, nipo huku. Na tena wewe asubuhi asubuhi kwa watu. Kumbe baba, vipi kwema uko tokako?
Nitokapo sio kwema. Na sababu ni wewe. Unasababisha matatizo yote nyumbani kwangu, kunakuwa na majanga, kuna matatizo kibao. Sababu ni wewe. Sasa kwa usalama wako, naomba niitie Sofia niondoke naye nyumbani. Maana toka aliotoka jana hajarudi mpaka leo. Na unapata wapi ujasiri wa kukaa na binti wa mtu pasipo kumgia taarifa mzazi wake?
Taratibu babu. Tena nijie taratibu, sinijie juu juu kama moto wa kifuu. Yaani wewe unavyokuja na mimi ndo ninavyokupokea. Unavyotaka na mimi nataka, unavyopenda na mimi napenda. Uniulize mimi habari za Sofia zinahusu nini? Huyo Sofia mtoto mdogo. Sofia toka jana niachane naye ofisini kwangu. Sijaonana naye mpaka leo. Tena nilimpa na chakula changu apelekee wateja. Kapeleka na akaniambia anaweza akaenda kwa mtu wake. Labda akaenda kwa mtu wake huko. Unaniuliza mimi habari za Sofia leo?
Aha. Kwa hiyo kumbe alikwambia anataka kwenda kwa mtu wake, si ndio? Sasa nisikilize. Naomba nipeleke sasa hivi kwa huyo mtu wake kwa usalama wako.
We baba vipi? Mimi nahusiana nini sasa na kupeleka kwa mtu wa Sofia? Ongea naye mwenyewe mwanao bwana, usinichanganye mimi.
Wewe takupiga makofi we mbwa. Twende unipeleke.
Twende. Asa ukinichania nguo yako unajua mimi sikuogopi, unajua kwa hapa kwangu umesikia?
Twende. Kukichania nguo yako unaambia nini? Wewe kwako unifanye nini?
Naweza nikakufanya chochote na siendi.
Hivi wewe kijana, hivi wewe unapata ujasiri wapi wa kukaa na mtoto wa mtu pasipo ridhaa ya wazazi wake? Eh?
Unajua sikuelewi kabisa mzee wangu. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Misumali, huyu ni baba yake mzazi na Sofia. Na kama Sofia yuko ndani, tunaomba tuondoke naye. Nimechoka Misumali, nimetoka huko na kutwa kama mwizi.
Neema, nina siku kama 4 sijaonana kabisa na Sofia. Sasa hapa mnanishangaza mnavyoniambia kuhusiana na huyo mtu.
Unazungumza nini wewe? Wewe unajifanya chizi, si ndio?
Jamani, mimi ninakosa gani sasa?
Sasa utakwenda kueleza huko huko mbele ya safari mjinga. Wewe, hebu kelele hapo. Kinachokuuliza hapa nini? Unanichulia? Ha? Ya unaniletea uchulo nyumbani kwangu? Puzi wewe.
Sijui mwanangu amepatwa na nini. Sijui kama yuko hai au amekufa. Ee Mungu, naomba nilinde mwanangu. Naomba nilinde kizazi changu awe salama, nisimkute baya lolote. Naomba mwepushe mwanangu na mabaya yote katika dunia hii. Ee Mungu, naomba msimamie huko alipo.
Yaani sijapata kuona mwanamke mnafiki kama wewe. Hivi unajua kama mtu anakuja tu hapa ghafla, anaweza akakuona wewe unachokiongea hicho kinatoka moyoni kabisa. Yaani hujui mwanao yuko wapi. Lakini kumbe wewe unajua mwanao alipo, isipokuwa unakuja kunifanyia maigizo mimi. Acha upuuzi wewe. Unanichukuliaje kwani? Unanichukulia poa, si ndio?
Kelele wewe. Usinipandishe mashetani yangu. Nishakwambia usinipandishe mashetani yangu. Na usitaki kufanya nifanye kitu ambacho ukifikiria. Puzi wewe.
Sawa, ila jua mimi ni mama na nimemtoa katika tumbo hili. Najua yapi nayapitia mimi. Wewe huwezi kujua. Sawa. Asante baba.
Msaada! Nisaidie jamani! Msaada! Nisaidie jamani! Msaada! Msaada! Nisaidie jamani! Nisaidie! Nisaidie!
Wewe vipi kwani? Eh? Kimekukuta nini wewe? Ba. Kwa hapa nikupeleke hospitali au nyumbani?
Nipeleke nyumbani.
Nikupeleke nyumbani?
Ndio.
Sio hospitali? Kwenu nji huku? Odi. Odi humu.
Karibu, nakuja. Sofia. Sofia. Sofia binti yangu, umepatwa na nini? Nini kimemkuta mwanangu?
Yaani mama, hayi unapinlola pano. Nje nimemkuta huko kunani, kubonde huko kuntonsinga huko. Njikawa nakipita hivi nje nakisiki mtu anaita msaada, msaada nangu nikapi kwenda nje nikankuta huyu. Sasa kile nikimuuliza nje hajaniambia chochote mpaka sasa hivi, sijui wala tatizo nini.
Samahani, naomba nisaidie tumuingize ndani maana hapa nje macho mengi ya watu.
Wewe ulikuwa wapi mpaka unatuweka watu wazima sisi roho juu, tunashindwa kufanya mambo mengine kwa sababu ya kukuhangaikia wewe? Eh?
Baba Sofia, kuwa na huruma basi hata kidogo mume wangu. Unaona hali ya mtoto jinsi ilivyokuwa mbaya.
Baada hata tuangalie jinsi gani tunamsaidia ili akae sawa, ndio kwanza unamkandamiza na maneno yako migumu.
Yaani wewe unamuonea huruma huyu? Huyu si malaya tu. Huyu ni malaya mbwa, ametudhalilisha hapa mtaani. Alafu unamuoneaje huruma mtu shwaini kama huyu? Sasa wewe hapa nyumbani kwangu pamekushinda. Tafuta sehemu ya kwenda kukaa. Mjinga wewe.
Mume wangu, hukupaswa kumwambia maneno yote hayo mtoto. Hebu ongea taratibu basi kidogo, sio kumfokea kama hivyo hapa hadharani. Sofia, ingia ndani.
Wewe mtu ananidhalilisha, alafu wewe unataka eti nifumbie macho ujinga. Hivi upo sawa wewe? Jinga wewe. Yaani wewe unakaa mtoto kama yule anazungumza upumbavu, anafanya vitu vya kijinga, alafu wewe unamtetea. Alafu wewe
Mume wangu, sijakukataza mimi kuongea, ni haki yako kumwambia binti yako chochote kile, ni sawa. Lakini hukupaswa kuongea maneno makali kama hayo, ungepunguza kidogo ukali wa maneno. Kweli binti yako kabisa mwenyewe unamtamkia maneno kama hayo tena hadharani hivi? Unahisi anakuchukuliaje? Au atajisikiaje ndani ya moyo wake?
Mdogo wangu ana siku ya pili leo hajarudi nyumbani. Unaweza ukaniambia umempeleka wapi?
Habi bibi, njoo taratibu sawa eh? Mdogo wako zilizomponza ni nyege zake mwenyewe. Ukome kuniuliza habari za mdogo wako.
Sikia wewe. Mimi mwenyewe naweza kuongea kama wewe, nachotaka uniambie mdogo wangu umempeleka wapi?
Oh, kumbe kuongea unaweza. Basi unaweza kwao, sio kwangu mimi. Naweza kusema mpaka kukesha. Ukitaka kuongea nipo lele lele. Ukitaka kupigana pia na kumudu msichana. Mdogo wako kwa kituo cha polisi. Kakutwa na mwanafunzi wa shule.
Kituo gani huko?
Hey. Oi! Kumbe kuwa mpole pia unaweza. Maturubai. Vipi, nauli unayo? Ukanijie juu mie ukajua utanitetemesha. Siogopi dudu wala mende, mdudu anayeruka wala anayetambaa, mwana kwenda go. Kabisa ukae ufikirie utanitetemesha mimi tena niko nyumbani kwangu. Asubutu. Ukija kwangu uje na akili zako timamu, umeaziniwa na dua zote umefanya.
Samahani kwa usumbufu uliopata uba wangu. Sikufanya makusudi.
No, kwani unaniweka roho juu? Siku nne sasa napiga simu yako haipatikani. Naona jua kabisa siwezi siku ikaisha bila kusikia sauti yako.
Kuna matatizo tu yalitokea na simu yangu ikapotea. Hivi namba ndo natoka kurenew leo. Nilipata ajali nikapoteza fahamu.
Unasema?
Vitu vyangu vyote vikapotea.
Hapana. Haiwezekani. Inawezekana vipi unapata ajali mwanamume unayempenda hana taarifa? Sijui kweli? Eh? Seriously? Mimi sijui. Kwa nini au nitangulizi mbele ya maisha yako? Kwa nini? Pole sana my dear. Pole.
Sawa, asante.
Anyway, unaendeleaje sasa? Hali yako ikoje kwa sasa?
Bado sijakaa sawa.
Okay, sasa natamani nikuone, natamani nikuone, nafanyaje? Naweza kuja nyumbani?
Hapana, usije. Maana nyumbani kuna baba na mama. Wakikuona itakuwa ajabu sana.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, atalikava hali yako, tutaonana. Nitakuwa namwagiza yule mtu wa boda yule kukuletea matunda na vitu vingine kama hivyo ili viweze kukupa tafu, sio?
Sawa. Usisahau na machungwa.
Anyway, get well baby.
Aya, sawa.
Shoga yangu, ilikuwaje mpaka ukakutwa katika hali ile? Ukatuletea sisi taharuki.
Dada, nakuchukia sana. Wewe wakuniingiza mimi mkenge?
Nimekuingiza mkenge? Kivipi yani? Nimekuingiza mkenge vipi?
Omari ndo aliyenibaka na marafiki zake wanne. Walinipiga na kuniingilia kinguvu mpaka nikazimia.
Pole kipenzi changu. Sikujua Omari kama alikuwa na plani hiyo. Kumbe Omari ni shwaini kiasi hiki eh?
Nilikuwa nakuchukia Neema. Nikajua wewe ni shetani kwenye maisha yangu.
Hapana kipenzi changu, mimi sina hatia yoyote. Na huyo Omari huyo sitomwacha salama. Nitamfanya kitu kibaya. Nitahakikisha kila mwanamke atakayemuona katika hii dunia Atamuona kama mama yake mzazi. Omari nitazaa naye.
Nilitaka kusahau ndugu yangu. Unajua shehe wangu, mashallah, wewe Mungu amekubariki, amekujalia elimu unayo na Mungu unamjua vizuri. Lakini una tatizo moja, yani una pungufu moja. Wewe hauna mke. Kwa hiyo hata ile nusu ya Uislamu haujaitimiza. Na mimi nimekaa nimefikiria, nimeona ili kupata nusra, ili wewe kwenda kukamilisha ule Uislamu wako, nimeona ni bora nikuozeshe binti yangu. Sijui unasemaje shehe?
Mzee wangu, mimi nafikiri unanijua maisha yangu. Ili leo unipe mtoto wako, hivi nitampa tabu? Maisha yangu magumu sana. Leo ndio nitafutie mtu labda nimuoe, swala kuniambia mahali sijui nini, mimi uwezo huo bado sijafikia, siuwezi. Najijua maisha yangu mwenyewe.
Swala la mahali sio tatizo. Alafu hiyo mipango mingine ujue Mungu anafungua mlango kutokana na tukio. Mimi kwenye swala la mahali naomba usiliwekee kabisa akilini kwako. Nitakachoamua kukifanya mimi, nataka mahali ya binti yangu ni msahafu tu. Najua upo ndani ya uwezo wako. Na sihitaji nini wala ni wewe, njoo na shehe, tunakaa kwenye mkeka, unamuoa pale, unamchukua mke wako, unakwenda. Hakuna swala la masherehe sijui nini. Swala hilo kwangu halipo. Sijui umenielewa? Na unajua shehe, Mungu ametuhimiza vitu vitatu tuvifanye kwa haraka. Kitu cha kwanza, mtu anapohitaji kusilimishwa, basi inatakiwa tumsilimishe kwa haraka. Mtu anapohitaji kuoa ama kuolewa, ili jambo pia tulifanye kwa haraka. Na hata inapofikiwa mtu amekutwa na umauti, basi tumzike kwa haraka. Sasa sioni sababu ya wewe kutaka kuweka vigingi vigingi kwenye jambo la kheri, na kuomba shehe wangu, utayari wako ndio ukamilifu wa hili swala.
Mimi nafikiri nimekusikia. Ila sina majibu ya haraka haraka kwanza. Ngoja nikafikirie fikirie, hapo ndio kukupa jibu kamili.
Basi sawa wala.
Nafikiri utafika tu sawa, sina wasiwasi bwana.
Kwa aibu ulioitia familia yetu, basi wewe ndiyo mwenyewe wa kuisafisha na sio mtu mwingine. Tumeelewana? Na kuanzia sasa, kwa hapa ninapoongea, wewe tayari ni mchumba wa mtu. Nimekutafutia huko msikitini.
Baba Sofia, msikitini? Yaani binti yako tena ndoa yake ya kwanza. Kwani unaenda kumtafutia mume msikitini? Hata kama kakosea, ila hii sasa imezidi.
Tena kaa kimya. Unataka kuuona upande wangu wa pili? Wewe unanichukuliaje mimi bwege kabisa eh? Yaani unanichukulia mimi bwege nazi, bwege kidaka. Nashindwa kukaa juu pale nadondoka pasipo kujishikilia. Sikiliza. Huyu ni mchumba wa mtu na ataolewa na Darueshi. Full stop.
Baba, usimfanyie hivyo dada, hata kama amekosea, lakini sio kwa adhabu hiyo baba.
Tena wewe kaa kimya kabisa. Hivyo unajua nini kwenye maisha wewe? Eh? Wakati wewe mwenyewe hapo ulipo kila kitu unafanyiwa. Yaani huna tofauti na maiti ambayo ipo kwenye chumba cha ufuo. Ala.
Dada, hakuna jinsi, itabidi tu ukubaliane na maamuzi ya baba.
Hapana, siwezi kuolewa na Darueshi. Nitaenda tu kufujika kule mdogo wangu. Kama wewe umekata tamaa, mimi bado kabisa.
Sasa utafanyaje ili kuzuia maamuzi ya baba?
Nitajua cha kufanya, lakini sio kuolewa na Darueshi.
Sawa, maamuzi ni ya kwako, maana pale mimi nimeongea, umesikia babako alichonijibu. Maneno yake hayajaridhisha kabisa.
Sawa, maamuzi yako kwangu. Tusubiri matokeo.
Ah, sawa dada yangu, maamuzi ni ya kwako.
Nikwambie mara ngapi? Mara ngapi nikwambie? Eh? Kila mara nimechoka kuongea vitu hivi, sawa? Nimechoka kufanya mambo kama ngonjela ngonjela narudia rudia. Nilishakwambia bado subiri, wewe bado unang'ang'ania tu kuolewa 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 nini? Man, it's time I tell you. Kwani hutaki kuni understand? Eh? Nielewe basi. Tushaongea ishe. Sio kila mara unang'ang'ania tu nini?
Mimi sioni sababu ya kusema wewe bado. Maana kila kitu kwenye maisha yako unacho. Nyumba unayo, pesa unazo, gari la kutembelea unalo. Nini kisichopo kwenye maisha yako? Kama unitaki, ni bora uniambie. Kuliko unanikalisha hapa, yani unanichezea chezea, unanipotezea muda.
Tatizo hapa sio swala la mali wala gari wala pesa. Tatizo bado kuna vitu vya msingi sijavisettle. Hebu jaribu kunielewa. Kwa nini unang'ang'ania ng'ang'ania ndoa mwanamke? Unataka nini? Shida nini? Utakufa leo wewe? Nitakufa mimi leo?
Unajua utafika kesho au hautofika?
Come on. I'm tired bwana. Nimechoka kupigizana kelele swala moja tu. I'm tired. Wewe, Sofia. Sofia. Ah, shit. Huyu mwanamke mwana anifanya mimi nichizike. Ah. Amaila. Amaila. Emjo. Na usitaki kunichanganya wewe. Sawa? Jana hujafanya homework wala leo hujafanya homework. Una tatizo gani?
Kaka, tatizo mimi nachoka, nikienda shuleni asubuhi narudi jioni nachoka.
Ya Kilumbi. Ah, shule haina tofauti na kazi. Pick of days, pick of weeks. Unakwenda una attend. Hivyo mimi ningekuwa nachoka kazini, ungekuwa unakula. Sasa hakuna kuchoka, unatafuta. Mimi sikunyanyasi, sikuonei, napigania future yako. Leo mimi niko hai, sio? Ushamwona kuna mtu hapa analeta debe la mchele? Umeona kuna mtu analeta debe la mahindi? Yes, think capacity. Mimi ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu tu. Muda wote akinitaka nenda zangu. Ulisi pekee nitakayekuachia wewe utakaokusaidia ni elimu, sio nyumba hizo. Kutoka watu mashababu watakuja watauza watafanya nini, lakini ukiwa na elimu yako maisha yanakwenda. Sasa mdogo wangu, mimi nataka usome. Mkulu mwitu, niko njia panda, sijui hata ni cha kufanya, sioni. Nataka unisaidie. Yule mwanamke ninayempenda anang'ang'ania ni muoe, kila nikimwelekeza hataki kunielewa kabisa, bado anang'ang'ania msimamo wake huo huo. Nashindwa, sioni cha kufanya. Nimekuja unisaidie, nafanyaje?
Damas, mimi sina cha kukusaidia. Labda tu nikukumbushe, kama utamuoa mwanamke, kama utamuoa huyo mwanamke, basi wewe ni tajiri tena basi, na utakuwa maskini wa kutupwa mara tatu ya pale nilipokukuta.
What? Mimi narudi zaidi ya pale nilipotoka.
Mwenyezi Mungu, niepushe na hiki kikombe kichungu basi. Nafanyaje mimi? Mkulu mwitu, mali nazitaka na Sofia nampenda. What can I do? What can I do? What can I do, mkulu mwitu?
Na basi kama nilivyokuambia, tafuna jongoo kwa meno.
Eh?
Mama, sipo lazi kuolewa kama mzee.
Abe.
Japokuwa naolewa na Darueshi, lakini isiwe ndoa ya ubani na mkeka tu. Iwepo hata sherehe, watu wacheze na wafurahi.
Sasa mwanangu, babako atatoa wapi pesa za kuyafanya hayo yote? Na kama unavyojua maisha yetu hapa nyumbani, pangu pakavu tia mchuzi. Haya, na ukizingatia huyo mume wako mtarajiwa pia kaambiwa atoe mahari ya msaafu tu. Unafikiri tutatoa wapi pesa za kuyafanyia hayo yote unayotaka wewe?
Hivyo vyote nitafanya mimi mwenyewe. Kikubwa ni nyinyi kukubaliana na hivi vitu vifanyike, basi mengine yote nitayamaliza.
Sofia, utatoa wapi pesa za kufanyia harusi ya sherehe?
Niachie mimi, najua nazitoa wapi.
Sawa, mimi wala sikukatazi na wala siwezi nikakugomea kwa lolote lile, ila kuwa makini, kwa sababu lolote likitokea nitalaumiwa mimi, na mimi sipo tayari kubeba msalaba saa hizi.
Hapana mamangu, kuwa na amani.
Mama. Basi naomba utupishe, nataka kuzungumza na ifi yako hapo maneno sensitive, sio?
Kaka, mimi nataka nikwambie ice cream na chocolate vimeisha, alafu unajua mimi siwezi kwenda shule bila hivyo vitu.
Mtoto wewe. Unakula ice cream kiasi hiko? Paketi mbili za ice cream umemaliza. Angalia kifua iko. Usile hivyo ice cream mwanangu. Sawa? Eh? Sawa Nyakilumbi. Anyway, nitaongea na mtu wa boda. Atapitia supermarket ataleta hizo. Sawa mama? Nenda naye peleka chumbani kwangu. Baby. Hutakiwi kuwa mnyonge. Hutakiwi kujilizaliza. Unalia nini? Eh? Mimi sitaki kukuona ukiwa namna hiyo bwana. Hebu niambie hilo tatizo, hiyo shida yako. Huenda naweza nikatatua tatizo lako. Niambie.
Shida inayonifanya mimi niwe mnyonge na nitoe haya machozi, mdogo wangu mwenyewe niliyomwachia ziwa anaanza kuolewa kabla yangu. Na isitoshe sio kuolewa tu, yaani anaolewa ndoa ya kimaskini, yaani haina chochote, sio sherehe, sio nini, yaani hamna chochote. Wazazi wangu hawana pesa. Angalia aibu inayoenda kutukuta hii.
Najua situation unayopitia, nafahamu, lakini nikwambie kitu tu. Kutangulia kuolewa mdogo wako uliomwachia ziwa does not issue. Sio issue hiyo. Si ndio? Anaweza yeye akatangulia kuolewa lakini asidumu kwenye ndoa yake. Wewe utakayechelewa ukadumu katika ndoa yako mpaka mzee, ukawa mzee kabisa tukazeeka katika ndoa. Mimi nafikiri issue ni hii mdogo wako kuolewa kama ng'ombe anaenda machinjioni. Hii ndio issue. Mimi nikwambie kitu kimoja. Sawa mama, mimi nipo kwa ajili yako. Mimi nipo kwa ajili yako. Nikilala Sofia, nikiamka Sofia, nikila Sofia, nikinywa Sofia, nikikoga Sofia. Hivyo unafikiria nitakuwa tayari kuona unadhalilika mimi nikiwepo? Na kuahidi, ondoa shaka na kutoa off kabisa. Nita provide kila kitu katika shughuli ya mdogo wako kuanzia 1 mpaka 100.
Kweli?
Sure, I'm telling you. Nikwambie kitu ambacho ukijui na kuibia siri leo. Mimi nimezaliwa pesa nimezikuta. Baba yangu kazaliwa pesa kazikuta. Hapa nilipo, kwa taarifa yako, for your information, mimi natumia pesa za baba, bado za babu. Nadhani nitazimaliza hizi. Usifanye hivyo bwana.
Asante. Mwa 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 mwa.
Mashallah, iwe kweli basi mama, unanisumbua.
Ehe, we. Njoo. Njoo hapa. Hivyo mtoto unajifanya ni ngulubange, si ndio?
Hapana baba.
Hapana nini? Wewe ni ngulubange. Mjinga wewe. Kwani mimi si nilikwambia ni mchumba wa mtu wewe?
Na nikakwambia utulie usirukeruke. Sasa wewe unarukaruka unarukaruka kama panzi ya soko na mwenyewe kwa sababu gani? Nia yako nitie mimi aibu?
Nisamehe baba.
Sophie, naomba usinipande kichwani. Ishia umo umo mabegani ulipoishia. Mjinga wewe. Nitakukamata nikuchabange we mbwa. Nitakuzibua watu wote hapa wataniona mimi sifai. Mpuuzi wewe. Kwani wewe ni mtu aina gani? Hebu toka hapo mbele ya macho yangu mimi. Ala! Kwani wewe mtoto mimi sijakupigia bismillah wewe? Eh? Kwani unakuwa hivyo? Kwani unataka kunizalilisha mimi wewe mbwa? Ah!
Sofia binti yangu, uliwezaje kufanya vitu vyote vile tena kwa haraka namna hii?
Mama, mimi ni mtu mkubwa sasa. Na isitoshe, nina njia nyingi za kutokea. Na hapa nimepita njia moja. Matokeo yake ndo hayo. Je, ningepita njia 10 au 15, pangekalika hapa?
Naona pangewaka moto. Ka! Sina hata la kusema. Ila tu naomba Mwenyezi Mungu azilinde hizo njia zako na azitunze. Naona sasa mwanangu naenda kuolewa ndoa ya heshima. Yaani nina ile furaha siwezi kuelezea. Yaani natamani hata nipige makelele.
Yaani ilikuwa ndo ndoto yangu. Nikilala na utaivu. Siwezi kuolewa kimya kimya kama nyamkumba. Yaani hiyo siku naitamani ifike hata leo. Yaani hiyo siku, hiyo sherehe hiyo. Yaani nataka iwe pambe, iwe pambe. Yaani marafiki zangu wamekuja wa michezo, yani mamangu mjitanua tanua ile, yani mtaa mzima watajua Mama Sofia ni nani.
Sikiliza nikwambie binti yangu. Hayo yote achana nayo. Naomba ukifika huko mbeleni unapoenda uwe makini. Uzingatie yale yote nilokuambia hapa ndani siku zote. Sitaki ukifika huko uende ukaniaibishe mama yako, ukanitie aibu. Kumbuka hii ni ndoa yako ya kwanza. Nataka uende ukadumu kama mama yako nilivyodumu na baba yako mpaka mkapatikana nyinyi wote. Na wewe ndo ukadumu hivyo hivyo. Si unanielewa mwanangu hapo?
Mama, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Yaani hiyo siku ukiniona natoa mguu wangu hapa, naenda kwa mume wangu, kurudi tena msiba. Yaani sirudi, sirudi.
Naona hiyo siku ikifika, sijui hata, yani sijui hata nitakuwaje. Sijui.
Wewe vipi? Mbona unaingia nyumbani kwa mtu kama chooni? Kimya kimya. Nani kakuruhusu uje huko? Aliyekuambia mimi niko uani huko ni nani?
Mbona madudu?
Wewe usinichangie mafaili mimi, usiniletee mafumbo mafumbo mimi. Madudu maana yake nini?
Simaanishi kitu, ila nakushangaa wewe bwana harusi mtarajiwa. Mkeo anafanya maandalizi ya ndoa kesho, kiume ni kweupe kama kafashoga.
Wewe mbona sikuelewi mimi? Eh? Mbona unalosoka tu kama mtu ulanguka juu ya mnazi afuka nusurika kufa? Mbona sikuelewi? Ni nani wewe anifanya maandalizi ya kuolewa?
Jamani, si Sofia?
Unasemaje wewe?
Usitake kuniambia kwamba umesahau siku ya ndoa yako ni lini. Ama kweli uchawi huu.
Sofia? Eh? Sofia wangu mimi? Hapana. Sofia hawezi akafanya usaliti wa namna hiyo. Sofia sio mwanamke wa kimbugila mbugila. Sofia ananipenda mimi kuliko babake mzazi. Sofia ananipenda mimi kuliko mama yake. Sofia ananipenda kama nyama. Hawezi kufanya usaliti wa namna hiyo. Kama umetumwa wewe kutaka kuja kunigombanisha mimi na Sofia, umeula, umenoa mama. Sawa eh? Unaona unaanza kuleta chokochoko zako hizo, chokochoko mchokoe pweza. Unaona mimi kama pweza unichokonyoe katika pango nitoke juu, unikamate mnipeleke sokoni. Umenoa.
Kalagabao, umeliwa wewe. Na kama haujui Sofia hanaolewa, basi itakuwa Sofia anaolewa na mwanaume mwingine, na kama sio wewe.
Nyamaza! Umetumwa. Umetumwa. Aliyekutuma kamwambie siingiliki. Damasi kasimama imara. Nyanyua hizi njoko zako hizo. Kule.
He?
Basi ndio hivyo, Sofia kesho anaolewa.
We, mkwenda. Nenda huko. Mwanamke unanuka mafuta ya kula utafikiri chapati. Matako kama vikandeo chapati bwana. Usije tena huko. Wewe Amaila. Amaila! Acha kufungulia vichao.
Kurudi nyumbani kutembea. Kuolewa na kurudi nyumbani kutembea.
Kweli